Mara nyingi sana shetani anapotaka kutia hofu au kukutia mashaka, njia mojawapo anayoitumia ni kuwatumia watu ambao wanaona hofu na mashaka. Na wanapokushirikisha hofu zao na mashaka yao juu ya mambo yoyote ambayo pengine wamejaribu wameshindwa, unajikuta na wewe unaanza kuogopa kama wao, unaanza kuhofia kama wao. Lazima uwe makini sana usije ukaingia kuogopa vitu ambavyo wengine wanaviogopa, kumbe wewe ungevishinda. Mara nyingi tunaishi kwa woga kwa sababu wengine wametuambia kwamba vitu hivyo vinatisha, vitu hivyo vinaogopesha, kumbe wewe ndio ulijengwa ili upate kushinda juu ya vitu hivyo. Ukisoma Isaya sura ya 8 aya ya 12, tunaandikiwa maneno haya. Isaya sura ya 8 aya ya 12. Msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza wazi kwamba tusije tukasema kitu kwa sababu wengine tu wamekisema, lakini ameweka mkazo zaidi, msihofu kwa hofu yao. Kuna watu ambao wako maalum kuleta hofu zao kwenye maisha yako ili na wewe upate kuogopa. Lakini Mungu anatuasa tusiogope, tusihofu kwa hofu yao. Kuna mambo itabidi uyajaribu, na wewe ndio umejengwa kushinda. Hata kama wao yamewashinda, wewe umejengwa kuyashinda mambo hayo. Kwa hiyo usiogope kwa sababu watu wamekuambia kwamba yanaogopesha. Usihofu kwa sababu watu wamekuambia kwamba hayawezekani. Iko neema imewekwa ndani yako na Mungu ameweka juu yako baraka na uwezo ambao utakusaidia kuvuka kwenye hayo maeneo, ukawa mlango wa wengine kuona kwamba mambo haya yanawezekana, sio ya kuyaogopa tena. Ukitembea kama wao, ukaogopa kama wao, utashindwa kufanikisha vitu ambavyo pengine ungekuwa umefanikisha muda mrefu. Usifungue mlango huo wa kuogopa kwa sababu wao wameogopa, wala kuhofia kwa sababu wao wamehofia. Na Mungu akutie nguvu ndani yako. Asante.